CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Bado wafanyabiashara wamekuwa na kilio cha tatizo la umeme mdogo katika maeneo wanayofanyia shughuli zao, hali inayopelekea kupata hasara. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara wametoa malalamiko yao wakati wakizungumza na CHUM TV.
La umeme katika hii sehemu sisi ya Kisimajongoo na hii kwa dunia yake nzima nakata sana umeme. Yaani umeme sisi kama nimekoma watoto yatima sana umeme. Kwa sababu yani yale tunazimiwa sana tofauti na wenzetu kwenye namba 8, lakini huku is too much. Sasa sijui ninavyosikia nasikia kubwa zaidi kuna transformer hapa kwa bi mkubwa stadi kama ndio inakuwa nasumbua sumbua sana. Sasa sijui kama ni hivyo au ni vipi sijui. Lakini ushauri wangu mimi kwamba kwa sababu ya umeme waboreshe zaidi. Kwa sababu hata nasikia hata nyingine humo ukipata dawa mpaka Zanzibar kwa mna umeme. Sasa ile wakati wa kujiwezesha kama kunaweza ukawa watu wao wenye wao kujitosheleza ndio itakuwa vizuri zaidi. Pia vile vile kwamba na spidi ya umeme imekuwa kubwa sana kwa hizi mita. Kwa naomba ushauri hizi mita ziangaliwe.
Tatizo la umeme katika ofisi yangu kwa kweli ni changamoto za kawaida, lakini muda mwingine inatukosi kwamba umeshaponda unga lakini unakuta umeme umezimika. Sasa unga ukikaa pale unakuwa unaharibika, huwezi ukafanya ukautumia tena kwa mara nyingine, itabidi unga ule unakuta usha expire. Sasa hii changamoto moja ndio inatushinda. Sasa kama ingewezekana kwamba hata kama inawezekana kwamba kutakapozimwa hiyo tunajuilishwa, so kama wanavyotoa kwenye vyombo vya habari, bwana umeme utazimwa kuanza muda fulani mpaka muda fulani. Sasa hata sisi wafanyabiashara tutajua kwamba tunajikomiti vipi katika kazi yetu.
Tatizo ambalo kwa linatusumbua kwenye changamoto ya kazi zetu ni umeme. Umeme kidogo unakuwa uko loose, uko chini sana. Unaweza baadhi ya time unategemea usiku tu usiku kidogo unakuwa unajivuta unakuwa mwingi, lakini timu za mchana, asubuhi, mchana mpaka jioni ndio unakuwa mdogo, lakini ikifika usiku ndio unaanza kuwa mkubwa. Kwa hiyo ni changamoto hii hapa, naomba kama serikali walifanyie kazi shirika la umeme, waje waangalie tatizo ni kitu gani, kama ni transformer, wale transformer ambayo ilikuwa ni kubwa au transformer japo mbili au tatu kwa mahitaji ya mjini, kwa sababu mahitaji ya mjini watu ni wengi, na ikifika Ramadhani kipindi cha sikukuu kile ndio unakuwa kabisa na kuwa loose kabisa, kwa sababu kila mmoja anatumia rice cooker, sijui anatumia maoveni kupika makeke yale mambo yetu.
Katika swala zima ninalolipata katika biashara yangu ya vyakula vya majimaji kwenye umeme, wanatuzimia sana umeme, wananizimia mpaka made yangu anaharibika, lakini ikifika siku wanakuja dai pesa zao za mapato. Ushafahamu? Kwa hiyo tunawaomba umeme, hata kama anatuzimia kwenye siku, angalau kuanzia saa 1 mpaka saa 2 umeme wetu ametuashia, made yangu anaharibika, nikuwapelekea hawayakubali haya, naingia hasara. Mwisho wa siku nakuja daiwa kodi hapa, kodi kubwa.
Hapa afisa uhusiano ZECO Hamis Ame Mnubi amekuja na majibu ya malalamiko hayo.
Kuzungumza swala hili huwa tunabidi tukiri kwanza kwamba kwa kisiwa chetu hichi cha Unguja hali ya upatikanaji umeme kwa sasa imezidiwa na matumizi yetu ya kila siku. Kwa ripoti tu za hivi karibuni tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kwa mahitaji yetu ya huduma ya umeme kwa sasa ni wastani wa kilo ya megawati 132, 135, lakini kile kiasi ambacho tunakipokea ni cha megawati 122. Kwa hivyo kwa jumla tu unapokuwa unaangalia hilo unaona ni wazi kabisa kwa mahitaji yetu bado tuko makubwa kuliko ni kile ambacho tuko nacho. Lakini kwa jitihada tu mbalimbali kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo inaongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi, zimekuwa zikichukuliwa jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hali hii tunaenda nayo vizuri. Na hatua mbalimbali zinazochukuliwa kwa kweli tumejaribu kama shirika la umeme kuweza kutengeneza laini nyingine ndogo ndogo ili kuweza kupunguza mzigo wa watumiaji katika zile laini kubwa ambazo tunazo. Ikumbuke tu kwamba katika miundombinu yetu ya kusafirishia umeme, ukiachia ile mikubwa ambayo inapokea umeme kutoka Tanzania bara kupitia Fumba mpaka Mtoni ambapo inabeba megawati 45 pamoja na 100, lakini pia tuna laini ndogo ndogo ambazo zinatoka sasa Mtoni kama kituo chetu cha kupozea umeme Na kupeleka katika maeneo ya mikoani kama kaskazini, kusini pamoja na maeneo yetu ya mjini. Kwa hivyo laini hizo tumezigawanya katika makundi mawili. Kuna zile laini za kilovolti 33 pamoja na zile za 11. Nazo hizi pia tumezigawanya kwa maksudi mazima ili kuweza kukidhi mahitaji ya watumiaji wetu. Kwa hivyo tunapozungumzia swala zima la matumizi au mahitaji ya umeme katika laini hizi ambazo tunazitoa Mtoni kuzipeleka kaskazini pamoja na kusini na mjini, nazo pia tukizipima zinakuwa zina matumizi ya zaidi ya hapo, kwa sababu tunapozungumzia zenye kubeba kilovolti 32 kwenda kutoka kusini kaskazini, nazo ziko katika hali mbaya. Kwa hivyo ili kuzipunguzia mzigo, tumeweza kutengeneza laini ndogo ndogo katika maeneo hayo. Kwa mfano tunapozungumzia katika upande wa hii laini yetu ya mjini kuelekea Fumba, tumeweza kutengeneza laini kutoka kituo cha polisi Fuoni mpaka Kisakasaka. Lengo na madhumuni laini hii kwenda kupunguza mzigo mkubwa kwa wakazi au watumiaji wetu wa maeneo ya Fumba, na tumeweza kufanikiwa kwa kiasi fulani, kwa sababu ile hali ya umeme kukatika mara kwa mara, lakini pia kuwa umeme mdogo kwa baadhi ya maeneo, hiyo kasi imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulfaisa Suleiman.